Ajenda kuu ya mkutano huu wa leo ni ubora na usawa wa huduma za afya kupitia maboresho ya upatikanaji wa fedha na mashirikiano baina ya serikali na sekta binafsi kwa kuleta ufanisi wa mifumo ya afya. Nakiri kwamba ajenda hii inakwenda sambamba na jitihada za serikali za kuhakikisha inakuwa na mipango imara katika kutoa huduma bora na endelevu kwa wananchi wake. Kwa mnasaba huu, Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar pamoja na mambo mengine imeona kuna umuhimu mkubwa wa kuanzisha mfuko wa fedha wa huduma za afya ili kuhakikisha kila mwananchi anapata huduma za afya kwa haraka na urahisi. Hivyo natoa wito kwenu kuhakikisha fedha za mfuko huu zitakazokusanywa zinatumika kama zilivyokusudiwa ili kuimarisha upatikanaji wa huduma endelevu za afya kwa wote, kwa maana ya Universal Health Coverage. Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar inayoongozwa na Dr. Hussein Mwinyi tutaangalia kila aina ya uwezeshwaji kuhakikisha kwamba mahitaji yanayohitajika tunaweza kuyafikia katika kipindi kifupi kijacho. Kwa hiyo juhudi hii ambayo imechukuliwa na serikali, huu ni mwanzo na tunaendelea. Ukiacha hizi hospitali za wilaya ambazo zimejengwa, ambazo 10 tayari zimekamilika na hospitali ya mkoa moja tayari imefikia hatua nzuri, lakini serikali ina mpango wa kuhakikisha kwamba kila mkoa kunajenga hospitali ya mkoa, na hii ni dhahiri, hospitali ni pamoja na wafanyakazi, sio jengo. Kwa hiyo niwahakikishie Serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar tutachukua jitihada zote zinazostahiki kuona kwamba rasilimali watu, kwa maana ya wafanyakazi, nazungumzia madaktari, wanapatikana ili kuweza kukidhi na kuweza kuwahudumia wananchi wa Zanzibar na Watanzania kwa ujumla katika kiwango kinachokubalika kiafya.